Ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi Mei mwaka 2018 kutoka Washington DC, Marekani. Hii ni Duniani Leo, robo saa ya habari, uchambuzi, makala na michezo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire na tuanze na vidokezo. Korea Kaskazini yasema ipo tayari kwa mazungumzo wakati wowote na kwa mpangilio wowote utakaoamuliwa na Marekani. Siasa za gubika uongozi wa jiji la Nairobi na kukosoa utendakazi wa gavana Mike Mbuvi Sonko. Swadakta, wakazi wa jiji la Nairobi nchini Kenya wamelalamika kuhusu utendakazi wa gavana Mike Mbuvi Sonko miezi 9 tangu kuchaguliwa ofisini, wakisema kwamba hawajaona mabadiliko yoyote tangu kuchukua usukani. Hata hivyo, wakazi wa jiji hilo kubwa la Kenya wamepongeza hatua yake ya gavana Sonko kumchagua wakili Miguna Miguna kama naibu wake, licha ya uteuzi huo kuzua hisia kali miongoni mwa viongozi wanaotoka chama tawala cha Jubilee. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Nairobi.
Ati kupatia contractors wasafishe huu mji. Mji huu umesafika? Mji huu ni safi? Si takataka imejaa kila pahali? Si ni kweli?
Ni kauli ya Rais Uhuru Kenyatta aliposuta utendakazi wa gavana wa jimbo la Nairobi Mike Sonko kutokana na jinsi kazi inavyoendeshwa katika jiji.
Mimi naambia ndugu yangu Sonko, Sonko jameni, ni hawa.
Hata hivyo, mjadala wa jiji la Nairobi unaonekana kuchukua mkondo wa kisiasa. Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya utawala na siasa Javas Bigambo, anasema gavana Sonko anaonekana kupata msukumo wa kisiasa unaomfanya yeye kushindwa kutekeleza majukumu yake, na kama kiongozi ana wajibu wa kuwataja wanaohujumu kazi aliyopewa na wapiga kura wa jiji la Nairobi.
Bwana Sonko kama gavana wa Nairobi, kwa mujibu wa sheria na katiba ya Kenya, ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake na asiweze kutafuta njia ama mpenyo wa kulimbikizia lawama watu wengine ama watu ambao hawana sura, hawaonekani na hawajulikani.
Katika kampeni yake mwaka jana, Sonko aliahidi kutekeleza mengi katika jimbo la Nairobi, lakini wengi wanasema mtangulizi wake aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero alifanya vyema kuliko gavana wa sasa. Hata hivyo, Javas anasema kuliko kulimbikiza lawama kwa wanaohujumu kazi yake kama gavana, ni vyema ashirikiane na serikali kuu ili kufanikisha mipango na ajenda za Nairobi.
Sonko mwenyewe ni mwanachama wa chama cha rais. Kwa hivyo inatakikana ama inakusudiwa kwamba watakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa njia iliyonyooka kabisa. Kwa hivyo pale ambapo Bwana Sonko anaonekana kwamba analemewa kukuwa na ule ushirikiano na pia kuweza kusikiza na kuleta viongozi wengine wote pamoja, inaonyesha upungufu wake wa kibinafsi na sio aweze kulaumu chama ama watu wengine.
Wakazi wa jiji la Nairobi wanasema miezi 9 baada ya uchaguzi wa mwaka jana, gavana hajaonyesha hatua zozote alizopiga na kuwa ameingiza siasa katika suala la utawala na kumfanya yeye kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Alikuwa amejaribu kufukuza hawkers, lakini nafikiri anajaribu, lakini si vile anafaa fanya, ana mpangilio ya kuwatoa vizuri waende wakifurahia. Nafikiri hapo pia anatukosea.
Sio suala la utendakazi wa jiji la Nairobi tu ambalo limekuwa likizua mjadala jijini Nairobi. Suala la gavana Sonko kumchagua wakili Miguna kama naibu wake vilevile lilizua hisia miongoni mwa Wakenya.
Kila mtu ako na uhuru wa kuamua atafanya kazi na nani. Huenda ikawa hatujui waliongea wakafika wapi. Si hata pia tumpe na Miguna nafasi afanye kazi, si ni Mkenya? Yeah.
Utendakazi wa gavana wa jimbo la Nairobi Mike Sonko unaendelea kuzua hisia kinzani na mjadala mkali miongoni mwa wakazi wa Nairobi, na kufuatia madai ya hivi punde kuwa gavana anaendesha shughuli zake za mji huu katika kaunti jirani ya Machakos. Wanairobi sasa wanatoa wito kwa gavana apewe muda wa kutekeleza kazi yake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Korea Kaskazini imesema bado ipo tayari kwa mazungumzo na Marekani wakati wowote kwa mpangilio wowote ule baada ya Rais Donald Trump kufuta mkutano uliokuwa umepangiwa kati yake na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.
Naibu wa waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Kim Chang-gwan, ambaye amekuwa akisimamia mazungumzo kuhusu nyuklia kwa muda mrefu, amesema katika taarifa kwamba Korea Kaskazini ipo tayari kutoa muda na nafasi nyingine kwa Marekani ili mazungumzo yaliyokuwa yamepangiwa tarehe 12 mwezi ujao mjini Singapore yaweze kufanyika. Trump alifutilia mbali mkutano kati yake na Kim Jong-un akidai kwamba Pyongyang imekuwa ikitoa taarifa za kutishia kujiondoa kwenye mkutano huo, ikidai kwamba maafisa wa Marekani wamekuwa wakitoa matamshi ya kuikandamiza. Rais Trump ameonya kwamba jeshi la Marekani kwa ushirikiano na Korea Kusini na Japan ipo tayari kabisa zaidi ya ilivyowahi kujitayarisha kuishambulia Korea Kaskazini iwapo vitendo visivyokubalika vitatekelezwa. Kulingana na afisa katika ikulu ya White House, kila neno lililoandikwa katika barua kwa Kim Jong-un lilikuwa likitamkwa na Rais Trump mwenyewe na kunakiliwa na mwandishi wake jinsi alivyosema bila kubadilisha kitu chochote. Wawakilishi wa Korea Kaskazini hawakuhudhuria mkutano wa maandalizi mjini Singapore wiki jana, hatua iliyotafsiriwa na Marekani kama sehemu ya kuvunja ahadi na ukosefu wa imani pamoja na mawasiliano mabaya. Takriban watu 49 wamekufa maji baada ya boti kuzama jana usiku kwenye mto Kongo katika mji wa Montoko kwenye jimbo la Tshuapa lililoko kaskazini magharibi mwa Kongo. Naibu gavana wa jimbo hilo amethibitisha kutokea kisa hicho na kusema kuwa sababu ya kuzama boti hiyo haijulikani. Ameongeza kuwa uchunguzi unafanyika kujua kisa, wakati ambapo pia shughuli za uokozi zinaendelea kujua idadi kamili ya watu waliokuwemo ndani ya boti hiyo. Wakati huo huo, taharuki bado inaendelea kutanda huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliozuka mwezi huu. Serikali kwa ushirikiano na maafisa wa afya na shirika la afya duniani WHO wameendelea kutoa tahadhari kuhusiana na ugonjwa huo, huku ikifanya kampeni ya kutoa chanjo ya Ebola katika kukabiliana na ugonjwa. Mwandishi wa Sauti ya Amerika anaripoti kwamba idadi ya walioambukizwa imefikia 31 na watu 9 wamethibitishwa kufa kutokana na Ebola. Padri mmoja wa kanisa Katoliki ameambukizwa pia na kutengwa kwa ajili ya matibabu Bikoro Ndandaka Iboko, jimbo la Equatoria. Na sasa tuangazie mkusanyiko wa habari nyingine kwa muhutasari na Mary Mugawe.
Umoja wa Mataifa umeendelea kusisitiza kurejeshwa mazungumzo ya kisiasa baina ya serikali na upinzani huko Burundi kufuatia kura ya maoni iliyopigwa hivi karibuni itakayomwezesha rais wa sasa Pierre Nkurunziza kubaki madarakani muda wake utakapokamilika. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa Michael Kafando ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Alhamisi kwamba mashauriano yanatarajiwa kufanyika katika siku za hivi karibuni ili kurejesha tena mazungumzo hayo baina ya serikali na upinzani yatakayokuwa chini ya usimamizi wa viongozi wa Afrika Mashariki. Polisi nchini Canada wanajaribu kuwasaka wanaume wawili wanaohusika na shambulizi la bomu katika mgahawa mmoja jana usiku. Walinaswa na kamera za usalama wakiingia katika mgahawa huo muda mfupi kabla ya mlipuko kutokea. Polisi wanasema watu watatu wamejeruhiwa vibaya na wengine kwenye mgahawa huo wa Bombay Bell huko Mississauga, Ontario, Canada. Shambulizi la bomu ndani ya gari limeua watu 7 na kujeruhi wengine katika mji wa Benghazi huko Libya jana Alhamisi. Shambulizi hilo limetokea katika eneo lililokuwa na harakati nyingi za watu wakitembea kwa miguu. Hakuna aliyedai haraka kuhusika na tukio hilo. Benghazi inadhibitiwa na jeshi la taifa la Libya LNA ambalo linapambana na Waislamu wenye siasa kali ikiwemo wale wanaojihusisha na makundi ya Islamic State na Al-Qaeda. Na wapiga kura wa Ireland wanaamua leo katika kura ya maoni kama iondolewe marufuku ya sheria inayopinga utoaji mimba katika katiba. Kura ya ndio itatengeneza njia ya kuruhusu utoaji mimba hadi wiki 12 katika ujauzito. Kura hizo zitahesabiwa Jumamosi.
Kundi la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limezindua ripoti yake jana Alhamisi katika mji mkuu wa Abuja nchini Nigeria, Likisema kuwa jeshi la nchi limetenda uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ripoti hiyo ya kurasa 89 iliyopewa jina They Betrayed Us inahusiana na mahojiano ya mamia ya watu na kuzungumzia visa vya manyanyaso ya ngono, kuchoma moto vijiji na manyanyaso mengine. Inasema jeshi la Nigeria limetenda uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwemo mateso, ubakaji na mauaji ya raia wakati wa mapambano yake dhidi ya uasi wa Kiislamu wa kundi la Boko Haram. Katika taarifa, jeshi la Nigeria limeelezea kuwa ugunduzi wa Amnesty ni ripoti ya uongo yenye matukio yasiyo ya kweli ya ubakaji kwa watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi kwenye kambi zilizopo kaskazini mashariki mwa nchi. Taarifa ya ofisi ya rais imesema kuwa ripoti ya Amnesty haina hadhi inayostahili. Nigeria imekuwa katika vita kwa takriban miaka 9 dhidi ya Boko Haram na hivi sasa ina uhusiano na kundi lenye nguvu la Islamic State huko Afrika Magharibi. Nchi hiyo imekuwa ikipambana sambamba na Cameroon, Chad na Niger na imekuwa ikipata msaada kutoka Marekani, Uingereza na Ufaransa. Mzozo huo umesababisha vifo vya zaidi ya watu 30,000 na kuelezewa moja ya mizozo mibaya sana ya kibinadamu duniani. Na Idi Ligongo yupo tayari kukupeleka viwanjani. Idi, uwanja ni wako.
Shukran kabisa Kenneth. Ni kwamba tunaanza na pambano kubwa la mwisho kwa klabu za soka linalosubiriwa kwa hamu na mashabiki duniani sasa limewadia. Tamasha la kukaribisha mchezo baina ya bingwa mtetezi Real Madrid ya Uhispania na Liverpool ya Uingereza limefanyika mjini Kiev, mji mwenyeji wa fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Timu za Madrid na Liverpool zipo mjini humo tayari kukamilisha msimu kabla ya macho ya dunia hayajahamia Russia kwa kombe la dunia. Kwenye tamasha la michezo ya fainali kwa wanaume na wanawake, nahodha wa zamani wa Brazil Cafu alibeba kombe la wanaume na mchezaji kutoka Ukraine Andrushak alibeba la wanawake. Fainali ya klabu bingwa kwa wanawake ilipigwa jana ambapo timu ya Lyon ilifunga VfL Wolfsburg kwa jumla ya magoli 4-1. Swali kubwa sasa, nani atacheka kesho kati ya Cristiano Ronaldo mnyama ama Mo Salah mfalme wa Misri? Tukiendelea na habari za michezo, ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani NBA sasa imeingia hatua tamu mno na pengine mshangao ukatokea. Timu zilizokuwa zikiaminika kabisa kurudi tena katika fainali mwaka huu sasa zipo katika mstari wa kifo. Hapo jana timu ya Houston Rockets iliwabanjua mabingwa watetezi Golden State Warriors na kufanya kuwa mbele kwa michezo 3-2. Ili Warriors waende fainali sasa inabidi washinde michezo yote miwili ijayo. Hali hii pia LeBron James na timu yake ya Cleveland Cavaliers wanakabiliana nayo. Leo hii endapo watafungwa na timu yenye vijana ya Boston Celtics ndiyo itakuwa mwisho wa msimu kwao. Celtics yenyewe ina rekodi mbaya ya ugenini, inataka kushinda ili kwenda kwenye fainali ya NBA kwa mwaka huu kumsubiri mshindi wa kanda ya Magharibi. Na mlinda mlango mashuhuri wa Ujerumani Manuel Neuer inaelezwa anaanza kuwa fiti kwa ajili ya kombe la dunia baada ya kuendelea vyema kutokana na kuumia na kukaa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu msimu huu. Kocha wa Ujerumani Joachim Low alionyesha matumaini kwamba golikipa wake atakuwa tayari kupambana kutetea ubingwa wa dunia. Neuer anaichezea klabu ya Bayern Munich, alikuwa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu toka mwezi Septemba mwaka jana baada ya kuumia mfupa na kufanyiwa upasuaji, hali iliyozusha mashaka kama atashiriki kombe la dunia. Ujerumani kwa sasa imepiga kambi nchini Italia, itakuwa huko mpaka Juni 5. Kwako Kenneth Bwire.
Asante sana Idi kwa habari hizo za spoti. Asante mtazamaji kwa muda wako kutazama Duniani Leo na kutakia wikendi njema. Mimi naitwa Kenneth Bwire.